Umecheza?
Lakini na pale kuna neno moja
Kula tano.
kwenye neno moja kama unavyokunywa na kunywa mafuta, lakini bado watu wanazikubali sana.
Unavyosema neno moja. Eh.
Kuna gari mpya ziko nyingi sana mjini hapa, Toyota Aristo.
Aristo.
Eh, naona sio watu wengi wanazo hizo, yaani ukisikia tu kama risasi zinapigwa tu huko,
Oh. Yeah. Hasa Aristo.
lakini unaona ni vijana wanatumia hizo gari, alafu mafuta cc 3,000.
Aristo kwanza mtu unakiwa na miaka 50 au 45 kuendelea ukanunua Aristo, mimi itabidi nikuulize why, kwani unafanya nini?
3,000 kiko juu sana.
Aristo ni gari ya vijana bwana. Na Aristo
Kwa nini sasa? Kwa nini asinge opt? Aristo kuna luxury bwana, wengine.
actually ni luxury sedan, na purpose ya Aristo, Toyota alivyotengeneza Aristo, sawa, ambayo ilikuwa inauzwa chini ya flagship ya Lexus, it was specifically to go and fight 5 series, BMW 5 series na 3 series.
Okay, yes.
Yani ilikuwa ni gari ambayo limetengenezwa kwa ajili ya kwenda ku compete na German sedan kwenye US market.
Okay.
Sawa. Na ndio maana Aristo waliweka engine kubwa kweli, yani vibaya mno engine ya kwenye Aristo 2JZ.
Yes. Ah, beast.
2JZ is one of the most powerful engines ever made by Toyota.
Hamna nchi engine yote iliyotengenezwa zaidi ya ile naona.
Yani kiukweli, no offense, hakuna kweli. Ni engine ambayo ina maajabu sana, ni engine moja nzuri sana. No, kuna ambazo zinakuja zingine zina twin turbo, kwa zingine zina single turbo.
Yeah.
Sasa Aristo yenyewe ilikuwa inakuja afu inakuta zinakuja na twin turbo. Twin turbo straight 6 2JZ. Inatoka kiwandani na horsepower 258 mpaka 300.
Oh, kiwandani.
Na kiwandani na hapo hiyo stock ukasema uiguseguse kidogo tu uitune, tunaongelea horsepower 500
Kuna kompyuta. Hujabadilisha ECU hapo.
bro.
Badilisha ECU 700 na?
Yani 2JZ ukitoa turbo, ile stock turbo, ukaweka let's say precision turbo labda 66 ndio, ukaweka turbo kubwa, ukatoa ukaweka cold air intake kubwa mushroom, ukatoa exhaust ukaweka straight pipe, hiyo mod tu peke yake inaweza kuongezea horsepower hata 200 kwenye 2JZ.
Oh.
I'm telling you, it's not a lie. Watu ambao wanafanya modification ya magari wanaweza wakasupport kwenye hii kitu.
Mod sio hata kubwa ni beta.
It's true. Kwa it's no surprise kuona watu kama kuna vijana ambao wananunua Aristo sasa hivi mjini, kwa sababu kumekuwa kuna ongezeko la watu vijana wengi ambao wanapenda siku hizi mambo ya racing, street racing na nini.
Yeah.
And Aristo inaonekana kama ndo gari ambalo you can actually afford it. Unaweza ukanunua na inakuja na all the necessities ambazo mtu anaweza kuhitaji. It's luxury, ni kubwa, afu engine yake ni nzuri. Umeona? Yani no offense, mimi sina, I have no problem na Aristo kabisa. Though ilishindwa ku live up to its promise ya kwenda ku exactly, lakini still, yeah, still Aristo ni gari zuri sana.
We beat the Germans. German Shepherds.
Zuri sana. Yani kama mimi na recommend kwa kijana ambao anatengeneza around milioni 2 kwa mwezi. Sawa, eh? Milioni 2 kwa mwezi. Aristo anaweza akaishi na Aristo. Definitely the car anaweza kanunua. Kwa sababu tunalalamika kwamba huyo magari yanakula mafuta. Sasa unataka magari yale yale nini? Eh?
Mchanga.
Yale mchanga au mtori au? Sasa hata ukisema magari yale mtori yenyewe kuupata mtori itakuwa issue. Unapata wapi mtori mjini hapa sasa? Wewe una Aristo yako unakunywa mtori. Tengeneza mtori lita 20. Oya, unajua mtori lita 20 ni mikungu mingapi? Kwa hiyo you have to be realistic. Ah, nilikuwa nimelia kadi nimemaliza.
Okay. Na iko vizuri.
Kwa hiyo Aristo overall it's not a bad car.
Nani?
It's not a bad car.
Sasa.